Sasa we naye usikie huku nikwambie kitu hiki kimoja. Unasikia? Mie katika maisha yangu yote kitu mizaa sipendaki.
Vinatokea wapi?
Na kiumbi nobe uli.
Lakini mume wangu, yani unakuja hapa tu na makelele makelele kila siku. Mimi nashindwa hata kuelewa shida ni nini?
Kaka yake kwa nipiga mie. Mie atalipia. Oh, pikwa ndete abwa.
Hata kwa nicheki. Kwa yani kumbe umepigwa kweli.
Nimepigwa kama imbwa ni mferejini kule.
Subiria kwa nikwambia alifika hapa. Mimi nikamwelekeza kwenye huko pale kwa barabara. Yaani nimeshukuru Mungu kisa alikutandika kwanza hiyo sura yako hivi ndio yo.
We njuli nichomekea.
Ah, hey.
We njuli nichomekea.
Unafikiria ni mwingine nani? Mimi ndo nilimwambia
Sasa sikia nikwambie, kunichomekea kwako we kumeleta matatizo kwa mwenzako.
matatizo gani?
Uulize kule chini kama nimefanya nini.
Ona ndio maana watu unachafuka. Yo.
Achana tu ni nguo hii si ya jana.
Ya jana wapi?
Vingine vyote mimi ndio najua vye alinifanya jana.
Yo, ulikoma. Nimeshukuru Mungu.
Mimi nilipambana naye. Ile nawa cha bibi.
Uko na nguvu ya kupambana naye wewe.
Hii.
Odi.
Eh?
Karibu kaka.
Eh?
Sasa hizi.
Mimi siwezi kala pale hawezi nishinda ule boni nini ile nsoshi yemewe.
Salama. Sogea huku kakangu mimi akae, sogea huku.
Hii anangota vile.
Bofu. Bofu.
Kiti kaka.
Eh?
Kuna nini tena?
Atanitilia mizaa.
Yaani nyie tu wakurumbana hapa mtaani bwana.
Sogea huku kakangu akae.
Nini bofre?
Aha.
Kiti kwa.
Eh, omocho pangeli nane.
Ha? Kila siku marumbano, kila siku marumbano. Nyie tu.
Si mwenzako ule wa kule. Alinipiga jana kama imbwa kule kubarabara kule.
Umepigwa na mwanamke.
Mwanaume ule bandi.
Aha.
Kaka yake ule mke wangu pale.
Sasa sio anapewa hongera kwanza kwa kuchapa.
Hapa wongera njuko nasema.
Eh, apewe hongera.
Uliza sasa vya nini?
Ulikoma.
Nilikoma nini?
Ulikoma.
Naye alikoma, si nilifukuza dada yake.
Yo, mwanaume mzima wewe.
Tulikomeshana na pikile we bala. Umeona? Ibala pa. Okaba, Eloi Eloi, lava sabakatani, Mungu wangu, Mungu wangu.
Wewe.
Kwa nini umenia ngumi alinipiga kujicho baba.
Wewe.
Niliona kama vile niko Yesu msalabani.
Ula atakunyoosha.
Sio tu kunyoosha, alimpiga yani.
Sasa bwana funga kinywa, hapana wache bwerere. Lola yake embe uweshilete shilangu lube mutibiza mahoro.
Samani usipambane na kakangu kwa hapa.
Dada eh.
Sasa
Mbona mjiheshimu nyie?
Nitakuvuruga sasa hivi sio
tulia kwanza bofre.
Nyie vipi?
Tulia bofre. Tulia bofre. Mu maisha yangu mie sipendaki mtu wa kuchezea akili zangu. Benu benye mwiki bini muna maana mboka kwanza ile kidogo ni mwandosha kiwa je. Nilo sekteri ya balengwa au ya bandishi. Unasikia? Na kama ni mushakiwa ole mda bitu biko mbele. Nalo ambe chichwa nato pitola hano mwana. Ele eto ben omolondole nchuwa Yohana.
Ah, tusipangiane hapa kwa dada yangu hapa, tusipangiane bofu.
Nobe kila lusuku ntwashiko chuwa konjo konjo yake achi omocholo nda angata liri ilia na busutwa. Ngobya niko basutwa ile siku nimwambia kaje.
Hapo hapo kwanza mimi sijafuata chakula.
Eh, tulia. Iko kia kuniangalia mimi dada yake wewe vipi?
Haujapata chakula unafuata nini sasa?
Anamfuata dada yake yuko hapa.
Tolia, mtoto wako kila lusuku wako njo yake achi.
Samani.
Jamani nyie si mjiheshimu kwanza nyie.
Bofre simama uende kunyumba tukingana na bebana dada yako.
Ha? Sasa mimi hapa sijafuata marumbano wala kubebana.
Hapana bofre, uko nasema mbaya.
Mimi kimenileta kitu kingine kabisa, mngenisikiliza kwanza mimi. Hapo.
Wewe utoke tu uende atuyapika.
Sikilize kwanza.
Ayapika huyu.
Kwanza kufukuzana hapa. Mimi nakuja kuomba angalau nipate hifadhi hapa, nikae hapa maana kule upweke unanisumbua sana. Nihamie tu hapa tu mazima.
Ufanye nini?
Nihamie tu hapa mazima tu. Hapa siko dada yangu lakini kuna ubaya gani mimi kukaa hapa?
Amwane. Ile kule unakulaka kule kabisa ukie tena ukie nipa charge hapa. Na jere dada yako, na jere dada yako uone gisi iko napendeza pendeza.
Kwa nini idea zako zinakuwa kwenye kula tu wewe?
Hapana. Hapana. Bubofre kuchakula hapana.
Kama ni kula si nitapunguza tu.
So yoyu yana ujamanga ile siku pale twabe elwa tartine nani ali wako mbile chose
Nilikuwa natoka kwenye kifungo mimi.
Hata kama kaka,
kwenye kifungo.
Eh.
hata ukule tatie 10. Mimi dada yako niko navitafuta na mimi ndio niko navipika. Kwa nini?
Wewe unemeyaka.
Nini?
Unemeyaka.
Naona miaka nini lako mandizi? Una miaka nini?
Mandize.
Tena mnaanza tena kurumbana na mjaniambia kama mmeniruhusu au hamjaniruhusu, mnaanza tena kubebana.
Ah. Mimi nimekuruhusu utakaa hapa.
Wewe njoo uko na nruhusu. Nitoke hapa niame.
Ama tu.
Nibaachie nyumba waanze lala na kaka yako humu njoo sawa.
Tuachie mimi na kakaangu, ukijisikia kama utaenda, kama utaenda, kama utabaki hapa kaa.
O mangola la nayo bendome kabisa bibi motenda vitu vile hivi
Bofu, matusi sasa. Matusi sasa hayo.
Yaani
hapana ya jua nimenukuu neno.
Hayo ni matusi sasa hayo.
hapana, hapana, nishachoka hiyo tabia yako.
Nimenukuu neno.
Ah ah.
Nimenukuu neno. Ya amesema ataanza lala na wewe awali wila no.
Sasa mimi kuja kuniomba kukuomba tu kukaa hapa ndo nizarau kiasi hicho.
Sawa utakaa.
Sasa je?
Lakini utakaa mu masharti bofu.
Gani sijaingia hata ndani?
Hapana maida mandi au tigia dadi ai. Obo bino wa wi osoba gutubi ete soda. Ubango ta amaki.
Ah.
Ubango swa bichubwa.
Ah.
Chino chane koti chino yobe achi yabo on.
Na tuheshimiane sasa.
Umango yo chifu uta siku moja moja. Hii siku kutunziana madhaifu si ni hekima, si ndivyo baby?
Ah, baby nini? Kakangu ndio akoshe vyombo.
Aoshe.
Akufulie masuti yako ya chafu hivi.
Sitaosha, sitafua, sitafanya chochote.
Ni condition ile tour droit. Agao ema bio bitu eba tusi bashishi na ndano mwana.
Mbona una tabia za uchoyo uchoyo wewe?
Uliza gesi nimefanya yule bofre wa kule. Na chuta ewi chuta kabisa.
Dada ushasonga.
Eh?
Nishasonga kaka.
Ushasonga.
Umesongwa? Umesongwa we?
Nishasonga kweli kwa mle moti kuti nilikuwa namwachia shemeji yako.
Eh, dawa ya sole tu.
Eh. We vipi?
Amwane. Na onda.
Palipo Roho yote yanawezekana. Palipo Roho yanawezekana.
Shalom shalom. Shalom.
Kwa jina la Yesu Kristo. Habari yako?
Nzuri.
Muko sawa?
Tuko sawa jambo.
Uko sawa?
Tuko sawa.
Uko sawa na Mungu? Kijana.
Imezidi sasa hii. Hey.
Niambie.
Sasa mimi nilikuwa kufuata wewe.
Subiri. Kwa jina la Yesu Kristo. Maono, asante sana Mungu, maono yako imetimia. Ongea. Ndio wewe. Najua tu ni wewe. Najua ni wewe ndio maono yangu ilikuwa nasoma soma tu. Nilikuwa nadhani ni nani? Kumbe ni wewe.
Kama ushajua hakuna tena haja ya maelezo.
Ongea, ongea nikusikie, nitimize kama ni maono yenyewe, niyaone kama ni maono. We ongea.
Sasa mchungaji, najua unafahamika hapa mtaani.
Hiyo ndio neno.
Tunakujua na CV yako nyingine tunasikia kuwa kipindi cha nyuma ulikuwa doctor.
Asante. Asante.
Ulikuwa daktari.
Nilikuwa daktari. Nilikuwa na pasulana, nilikuwa na shona nani kila asante.
Nisikilize sasa. Nisikilize.
Asante.
Sasa mimi nataka kuuliza
Uliza.
swali moja lakini ina pande mbili.
Ongea.
Kwenye pande ya imani na nani? Na kidaktari pia. Hivi mwanamke akiwa mjamzito anaruhusiwa kweli kula tofari tu asile chakula kingine?
Kwa jina la Yesu Kristo. Tukitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho Ufunuo, hakuna andiko ambalo linasema mwanamke anapaswa kula udongo.
Tena maandiko ndo nayohitaji zaidi mimi.
Kwa sababu udongo unaleta minyoo ndani ya tumbo ya mtoto. Mtoto anaathirika, mama anaathirika, wote wanapata magonjwa. Unasikia kijana? Hata tukirudi kabisa nyuma kwenye udaktari, utakuja jikuta kama mwanamke wa mimba anapaswa kula matunda, mboga za majani kwa ajili ya damu.
Safi. Okay.
Jamani, anapaswa kutunzwa vizuri, hata kufanya kazi za nguvu nguvu hapana.
Kwa kula tofari ni kosa.
Ni dhambi. Kumbe ndugu yangu, unapoishi na mwanamke wa mimba, hata siku moja usije subutu kumpatia tofari ya kule.
Sio mimi, sio mimi.
Ni nani?
Dadangu ndo analisha hizo tofari.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tena anakula tofari kweli kweli.
Oh Yesu. Anakula tofari?
Sana.
Ni dadako?
Dadangu mimi.
Amini hiki ambacho nakwambia ndugu yangu.
Ndiyo.
Huyo ambaye anapatia mke wake tofari hale, amini nakwambia hata uone ufalme wa mbingu.
Sasa bofre, tuishaanza pitana pitana hivyo sabi mbunga. Ungekuta mimi nalala kimya wazi, toso inge chini mchanga me.
Nishaingia kwenye changamoto bofu.
Changamoto gani?
Si nilivyoenda hivi kumbe nimechelewa kwenda kuchukua hatimiliki na wameisha zoezi lenyewe limeisha leo hivi.
Zoezi la timiliki.
Yaani hapa hivi sina hatimiliki. Yaani sina hata uwanja hivi.
Yeah! Amwani nubu shimo mona mona kabisa binishi mubapanda shukanu kila rusuku yo fatila timiliki. Una osatimiliki, bofu unaweza kosa atimiliki kabisa.
Nimechelewa.
Yo plot yako chini. Watu iuzisha na sasa hivyo uishi hapa sasa hivyo sasa unataishi hapa kwa maisha magumu. Unasikia?
Magumu tena mzee wangu.
Uishi bila binataka.
Mimi nakuchukulia kama mzee wangu maana wewe ndio unanifadhili humu.
Ndio unichukulie hivyo. Lakini mimi siko nzee, mimi ni kijana. Mimi ni kijana kabisa. Nangu achozo hii ni mweki nyumba dibwe ashire nzee napika ebo pikwa fimbo kabisa. Upikwa fimbo logete hapana miza.
Ndio hivyo bofu nilivyotembea yani.
Kwa hiyo weye bibi byole tole na plot deja kwanza unakyombi bwatano. Bana ukiomba kabisa.
Lakini sina fomu.
We kuwa na fomo sio shi utakuwa na fomo yenye ina sehemu ya kukaa. Au bacho enda enge ba echike. Ni usitaki ule bacho nyaka ba ipaponi.
Mambo gani tena sasa?
Sasa utulie sasa. Kwa hiyo hivyo gisi umekosa atibiliki. Ukubali kuwa mtumwa. Ukubali kuwa mtumwa.
Mimi nakubali kuishi hapa lakini sio kama mtumwa.
Sasa ukubali kama gisi mwanandoa anakuwa anakubali kuwa shida na raha nakubaliana kuolewa na wewe. Ndio inatakiwa ukubali. Mungu mwana waache bibi binataka na atakuwa mangola mabini.
So umeona umo munyumba umo amujafyagiliwa tokea busubuhi, dada yako alienda kukipimo kule. Yakele nyumba. Bwana toli yakele nyumba. Nike masani depu mesi bibi moleka yobe ati chirungi cho chamani so amtu wabu ulwa. Mungu mwane. Oishi etebila biko mtu ikuishi makubaliano mwane. Nane na mongo kabini o. Bibyo biwachwa wasangaine ni muyana bibi wasangana shedina na mongo soyo yoko kyatu.
Lakini bofu. Tuheshimiane kwanza hata kidogo. Mimi baba yako mkwe kwa sasa.
Ehe, mwana. Babangu mkwe wa wapi? Babangu mkwe wa wapi?
Sasa
Bale bale Kongo. Baba yako.
ambao wako humu sasa si ni mimi.
Useme kwanza kama incompetence yako iko mu baba mkwe. Unaona kitu unavala? Wewe una ba mukwe. Hapa ni mango tengia tukili twa batu mwane. Ole mwane.
Yaishe.
Ole mwane. So yo kabino shenye tulia tubito bachi. No mango nena monga sisi nenake longo lusukwa elemba longi.
Nitamsubiri dada.
Sisi nenake longo naona emi ishi bibi. Basi bibi mnobetwa wana.
Dada yangu yupo.
Dada yako yupo? Dada. Eh bwana.
Baby.
Baby, hapa njoo nyumbani kwangu.
Hapa hivi.
Ila uelewe mazingira, nimeoa nshamba. Mtu mwenyewe wa mpori ameniletea kaka yake hapa, tunaishi watatu wote.
Pole.
Lakini usiwe na shaka.
Karibuni.
Asante. Mambo.
Poa.
Baby.
Wewe utulie, toletee biti munyumba humo nikae.
Hata kunichanganya, sikuwa sijasikia hata vizuri. Ulimuita nani?
Aliniita baby.
Ni bibi yako kwanza lini mume wangu?
Ni baby wangu kwa nenda tembea nitaanza enda na wewe.
We dada wewe.
Tulia.
Huyu ni nani baby?
Na wewe ni nani? Mimi ni mke wake.
Ni
Na mimi ni wewe.
Samani. Rudi huko.
wewe acha banishike bwana. Ah.
Siku nizoea. Subiri kwanza niweke kwanza hii nani yangu hapa.
Baby. Nendo nini?
Tulia. Mbona unakia huko unakia nivalia hivyo kwangu?
Sasa sikia nikwambie kwanza mke wangu.
Mume wangu, yani sitakusikiliza.
Sikia kwanza nikwambie kitu kimoja.
Siwezi.
Leta biti tukae chini tuongee.
Sitaleta kiti hapo ndo hapana. Mimi siwezi leta eti nitoe nani miguu yangu nyingine ndani kuletee viti.
Baby, na mimi haya mazingira sijayazoea, siwezi nikakaa chini.
Weka hapo hapo wima.
Mama sikia nikwambie. Hapo obo muzuie hapo oleleta ole serikali ole beni mando.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza mume wangu. Hivi vitu hapa haijafika hata wiki. Ulifukuza ile mdogo wangu. Leo tena niletee ingine jaribu.
Sikia nikwambie.
Wewe shilingi ngapi wewe dada wewe?
Tulia, tulia, tulia.
Acha tu, acha tu obefunga be anu omobe akipa no ochukume nekyo enda.
Nisikilize. Wewe nisikilize kwanza.
Baby, mimi sijazoea mazingira haya, sawa?
Wewe tulia na baby wako, baby unamjua eh?
Ya, kwa mimi nataka niondoke.
Sasa baby,
Mume wangu. Huyu hapa ni baby, mimi ni nani yako?
Bofle.
Shida nini?
Karibu.
Unaye nani?
Njoo sikilize pepo hii niko hapa.
Pepo gani?
Ona wewe.
Ude yani kama ni baby, kama kwa mimi na demu, kama ni nani mimi simuelewi kama ni
Sasa bofle ni hivi. Kidogo una kwa mwelewa. Umeona? Unaona baby, bofre yangu njoo kaka yake ya dada ya mke wangu huyu.
Baby.
Kaka yake. Huyu hivi ni mke wangu mpya.
Kwa familia nzima iko hapa.
Sister nini?
Funga ano kwanza ni ama ongea nayo beto mimi napo kwa sababu adabu.
Abana, obonge tulia. Shataka kelele hivi.
She. Kwa hiyo ni hivi. Chunga kwanza nieleweshe bofu.
We. Aende ndo tutaongea mimi na wewe hapa tutaelewana.
Baby, subiri kwanza.
Jamani mnanichanganya sasa sitaelewa, sielewi.
Twende taratibu. Twende taratibu. Twende taratibu. Ni père de famille. Mama mwana no muyende ya wata mwana no baby. Mimi njo nilinunua juzi hii.
Kweli.
Mzee nini? Nisiseme. Hii.
Bosi,
Na
Huyu hivi
tuheshimie lakini.
wewe na kakako.
Mimi na walea wote.
Ama baby, ndo maana nimekuambia
Alafu mumokake hii.
Unalewa nani?
Na walea wote.
Kuna nini? Kuna nini?
Kwanza umeona bino ono ncho bino kama abekwa bi. Ni mimi huyu ambaye nimemshavisha juzi.
Na hii cheni.
Cheni amwana boshi muende bitulongo.
Uko nakagua nini wewe naye? Vinakuhusu nini?
Chana yangu hii yenye nilinunua juzi.
Tulia.
Baby, nipe nayo.
Mnunulia mimi lakini
Nimekununulia wewe si ukwe kweli.
Baby, hiyo cheni naitaka.
Hiyo uniitaka so waneshe tena.
Yeah.
ulimwekea mali huyu. Ulimwekea mali huyu dadangu.
Hata bila hivyo kakaangu, yaani hauwezi kupata kitu hata hicho.
Hii wote kia lombea mali kwangu. Ah, so ya kwenu.
Tulia naye, tulia enda wapi?
Ufungabe naweza kupiga mpumbavu.
Baby, acha. Hiyo cheni naitaka.
Sasa ni hivi baby.
Bana, hiyo cheni mimi naitaka.
Mimi cheno usijali, mimi jo nibinunua itakuja tu.
Aya.
Kwa hiyo ile bi.
Aya, nipe.
Tulia.
Fungabe ah.
Hauna heshima.
Dada, mimi nipo ndani.
Ah, bofre sikia.
Unaenda wapi kwanza kaka?
Obotani ya kacha ono mwane, obosawa olobabile mwane.
Hapo kwanza kungali majenzi ile yaki mtu anamuita tu shemeji yako baby baby hivi ndo unarizika.
Ine na ondobe man. Sikia nikwambie, tuwe welevu. Unasikia kuna vitu vingine haviambiwe, tazama, mtu anaona tu. Bwana bofre huyu hapa. Mwe munaelewa mazingira yangu, mi siwezi kaa na mwanamke mmoja. Hii inakuaga never a negative.
Kwa hali gani ulionayo bofu? Kwa hali gani ulionayo?
Hii ambayo ninayo, hii ambayo ninayo. Washenya falanga chio kolela ekilato ilu makolo mobe ali wote umukatie webi. Unadharau nini?
Nina hela.
Ana hela huyu. Acha aje awasaidie. Unasikia? Na mie hivi nakuachia hapa, nakuachia hapa ni kwa sababu nimeona bofre hawezi tupa dada yako. Mangwemeya. Unasikia? Ine navokulela ushi. Nimemnunulia sehemu nyingine sio pale.
Sogea.
We acha aje anipe mahaba bwana.
We vipi wewe?
Maaba gani? Kwani mimi siwezi kupa maaba?
Uta sitaki mahaba yako, enda yosomba mahaba bili.
We vipi?
Baby tuondoke.
Kwanza ni mshamba.
Lakini mzee, mbona nitusi sana?
Bofri bibyo.
Nani mchafu?
Mbona nitusi sana lakini?
Wewe unasikia mimi nanuka?
Mwanamke mwenyewe haeleweki.
Ole nshamba batoma mana bya wete no bana biwa wate we ni nshamba.
Uone.
Oya.
Yi. Bo sasa
Ha.
Chukua demu wako muondoke.
bofri. Sikia nikwambie, usinifukuze hapa.
Nasema sasa, mimi kama kaka mtu na mimi nasema chukua demu wako muondoke.
Sawa baby.
Huyu nani unaye?
Na usifikaki hapa, nishakwambia usifikaki hapa.
Panda ngongo twende.
Nenda na bebe yako.
Shika koti, shika. Ye, aweye.
Eh, bwana macheza wangu bana.
Samani, nenda mwambie.
Aweye.
Niende kwa mimi. Msumbua washenzi nyinyi.
Aweye. Laani shike na bawa eno ya mwisho. Sasa ile bilo mwana.
Achana nao baby.
Twalo yande echa atimiliki oyo be plote.
Ipo.
Eyo ni ike tole na plote nikirudia.
Kaka, leta maji mle ndani. Leta maji niwamwagie.
Enda.
Baby tondoke.
Yaani hadi
Tuwe tulia tu hapo.
Panda ngongo tuonyeshe mahaba sasa.
acha na.
Abebi, abebi.
Baby.
Wewe umepanda aje?
Ndoka rako mwanamke mnene, mwanamke wa yaani mwanamke anakushinda
Unaona mimi ni gari baby.
Utapigwa huko.
akili.
Tuondoke bana.
Nisinamishe.
Otoko, mbona unacheni?
Mungu wangu we. Oh, kinamke kinene kinakushinda hata nguvu.
Tuondoke baby, achana nao.
Bofu. Dada.
Ndo shida kwa mwanamke mnene. Nani nipige?
Utapigwa huko.
Oh, ndo kara yako kwa
Tuondoke zetu baby.
Sitaki.
mwanamke.
Sitaki.
Bofu.
Nakufanyia.
Bofu. Tenda gym.
Nitaenda kesho.
Utapigwa kule dangu. Usikie huruma.
Baby tuondoke.
Yeah! Eti maaba, washenzi nyie.
Baby, umeona gisi hao hii familia gisi iko na
Ona.
Wasi ni washamba tu hawana hela bana.
nyaibisha ibisha. Wamenitegea boterezi hapa juu nikikuonyesha mahaba tuanguke.
Pole.
Waona, muone wakana tangu.
Mungu atakulipa.
Achana nao baby.
Eti maaba mshenzi wewe.
Wamenitegea boterezi basi mimi naweza anguka.
Sasa mzee, mimi nilipenda kukwambia hivi. Niliona usiingie mwile jaribu ya kuungua kwenye moto wa jehanamu, na ndio maana nilikuya maono yenye Mungu alinionyesha kufatana na wewe. Nikaona hapana, ule mzee aweza kaungua kwenye moto na mimi niko.
Mimi nilitaungua mimi.
Mwile hesabu ya watu wenye bajilungula mwile moto na wewe ulikuwa
Mie kulungula kumoto ya wapi?
ya jehanamu.
Jehanamu?
Unajua kwa sababu ya nini? Kwa sababu mzee, matendo yenye uko nafanya na mambo yenye uko nafanya ni ya mubaya na mchukiza Mungu. Na hujui kama utazaua babibi yako bateza kufa bure. Kwa hii mambo yenye uko nafanya. Uko nakulisha babibi mabriki, budongo kweli. Mwanamke mwenye uko na mimba uko namkulisha briki. Italeta afya gani mumwili? Aizi uko na wajaza sumu tu kuanzia mtoto na mamake wote bakufe. Ndio vitu vyenye unapenda. Lakini sio kosa yako. Nilikuja gundua hapana, ni pepo ambayo ilikunasa kama ulikuwa naenda kata nyasi, kama ulikuwa.
Bwana, mimi sina pepo. Sema vitu vyote umalize, usiguse kupepo. Endelea na kuniokoa.
Hii ni neema kubwa ambayo unaipata mie kufika hapa. Inabidi upige magoti kidogo nikuombee na hiyo pepo itoke, na kuanzia leo uanze emelea babibi yako.
Nilikwambia usiseme pepo. Nilikwambia usiseme pepo.
Sasa uko na pepo na mimi mwinjilisti inabidi nikemee hiyo pepo.
Chunga kwanza. Tena unasema pepo.
Mapepo, uko na mapepo.
Tena nasema neno pepo itoke mkinywa yako. Tafadhali sana.
Sasa
Hakuna wa mapepo hapa. Niliwaza saa gisi ulichomoka pale nikasema basi bino bya choba temwe niso tangu ingechiwa mlemu ikambula ombe. Kumbe uko na kia niambia vya mabriki. We mtemwe au we mtu wa Mungu wa Biblia, wapi na wapi ukajuana na maswali ya maswala ya vitu vya mamimba? Wapi na wapi? Binakuhusu nini? Otofauti na kutangazia batu neno la Bwana huko mitaani. Ole daktari, ole ngunga, uko nesi.
Sasa mzee.
Nakuuliza uko nesi?
Hapana mzee.
Uko nesi? Jibia kwanza, uko nesi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sasa utumishi wa Mungu na hospitali vinaendana?
Maono ambayo niliona mzee wangu.
Sikia kwanza, twende taratibu. Utumishi wa Mungu na hospitali vinaendana?
Ngoja kwanza nikuulize mzangu. Kwani we unapatiaga mke wako matunda?
Swali juu ya swali hatutaelewana.
Sipati yake mke wangu matunda, sikuambiwa nianze mpa matunda. Nimeambiwa mtu wa mimba anakulaka tofari basi.
Kwa jina la Yesu Kristo, asante sana Mwenyezi Mungu.
Hiyo ile ya
Na kwa mzee,
mchungaji sina pepo.
Pepo gani ambayo iko na nguvu?
Niko na akili za kuenea.
Na kanyaga katika jina la Yesu Kristo, mapepo yote ikome na ishindwe.
Toka, toka kwangu. Mumbafu. Yesu ni hospitali. Eh? Wacho no yobito kano soshilete emono yosi ya kate ankate kate sheti itembo. Una bahati umenikuta niko kwenye stress za kimaisha nishinu amatabini etefu Yesu akabia ekutumiwa. Yesu na hospitali wapi na wapi?
Ah, baby, karibu.
Asante baby.
Kwema eh?
Nipe kiti nikae maana si unaona nimetoka mbali.
Nenda uchukue mwenyewe baby.
Niende chukua ndani wewe uende uchukue ndani uniachie mimi nikae hapa.
Nenda uchukue mwenyewe.
Si tuenda chukua kiti, wewe uniletee kiti. Wewe kiti wa bibio.
Hivi ulinitoa nyumbani kwetu nije kwa serengo wako au?
Ye, Serengwa nani? Wewe si mwanamke kuolewa. Nilikutoa kwenu juu uje ukue mwanandoa. Huko nasema vitu gani vile watu bakisikia bataweza nielewa hai. Niletee mai munyumba budi nikunywe.
Hebu kachukue mwenyewe bana.
Nitakupiga. Ye.
Ah, utanipiga?
Nitakupiga.
Aya, nipige.
Nikupige nini?
Nipige.
Uliza wenzako kisi na mafanyaka omo mabudine vile.
Wewe.
Abebi.
Kama usichokijua mimi napiganaga, sawa eh?
Napiganaga.
Usinizoee mimi.
Ndi. Nende lala.
Nenda huko. Eti mimi napiganaga. Njoo subutu uone nitakupiga. Ha, kama ulikuwa unijui hapa sasa ndo umeoa kiboko. Mimi ndo kiboko yao. Nitakunyoosha. Zoea hao hao, so mimi queen.
Mimi nimekuchokoza.
Zoea hao hao, so queen. Hapa sasa ndo umefika.
Sasa
Salama, karibuni.
Unaendeleaje?
Hivi
Gofi yupo? Hayupo? Nadhani unaona mgeni hapa.
namuona.
Sasa sister, mimi bana kuna muda nachukia hili jina hapa hili. Kuna muda nalichukia sana kuitwa single. Inaniboa sana.
Kwa hiyo
Ndio nakuelezea sasa. Sasa mimi nikaona nikafikiria. Nilipofikiria nikampata huyu hapa huyu. Awe kama mwenza. Ndio nikaona nije nikwambie kwanza wewe kabla sijaoa, maana nina mpango wa kuoa na nimlete hapa. Unajua tena maisha dadangu. Kwa hiyo namleta hapa tunaishi vile tu yani.
sijaelewa vizuri.
Ah, unaona nini dada?
Sijaelewa, nieleweshe.
Huyu hapa mchumba wangu. Mimi nataka kuoa huyu.
Unataka kuoa?
Nataka kuoa.
Kuoa sio shida kangu. Hivi tutaniambia
Ah, sawa sawa sawa.
Mimi nakuulizia. Wewe kuoa mimi siwezi kukatazae. Umejipanga kwanza aje eti mimi dadangu hapa nataka kuoa. Mimi na hivi na hivi na hivi moja mbili tatu.
Dada.
Inabidi hapo nielekeze vizuri. Mimi nataka tu nani nionyeshe tu maneno.
Sasa ndio hivyo nilishakwambia kuwa nataka kuoa na nataka kumleta hapa tuishi. Kuna ubaya? Ndio hivyo dada.
Mbona sielewi lakini hii? Wewe unaombaje ruhusa na wakati hapa ni kwako?
Sasa kaka. Mimi hapo nimekusikia kakaangu. Eti unataka kuoa. Plote yako ndo ile. Hauna tena plote sasa hivi washakunyang'anya plote. Fomu yenyewe ushaunguza.
Dada.
Hapana, acha mimi niongee ukweli. Utakiwa kumwangaisha mtoto wa watu.
Kodi ya familia kaka.
Ina maana hapa sio kwake.
Unajua mimi hapa ni kwangu, mimi nimeolewa na mume wangu.
Ehe.
Na huyu kakaangu hapa anaishi hapa kwangu. Mimi ndo namlea.
Baba. Si umeniambia hapa ni kwako wewe? Ina maana ulikuwa unanichezea, eh? Si eti?
Dada.
Kwa hiyo ulikuwa unamdanganya mtoto wa watu kwa sababu gani kakaangu?
Sinaambia tu ukweli, hapana mimi naishi kama nakupenda.
Ah.
Acha niongee ukweli.
Nimeshajua michezo yenu. Mubaki salama.
Haya.
Hebu niache.
Epi.
Utakiwa marusha maisha huku.
Utatengeneza hiyo hiyo. Boso, unazingua.
Uko na nini? Uko na nini wewe?
Kula tofali huko.
Oh, ona mlango ya kutafuta mwanaume mzima ovyo.
Epi. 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 Usikia sasa.
Hebu niache bwana. Niache mimi bwana.
Epi.
Dada jambo.
Jambo.
Samani.
Bofu.
Eh?
Nyumbani. Epi.
Chunga kwanza. Bofu. Katulia omona byokuba wange olwange lwetu bene.
Haya kuhusu haya.
Ni nani yako?
Huyu hapa mchumba wangu sema dada kazingua. Ungeenda kwa nyumbani.
Chunga kwanza, kama dada yako amezingua ni kwa sababu ameona.
Unaona sasa
Unasikia? Dada yako ameona na njoo maana amezingua. Sasa dada, sikia nikwambie kitu.
familia vipi?
Katulia. Mute. Be yo kabisa, antene kabisa. Sasa dada, we ni nzuri.
Oh, bofu.
Mwana anaishi kwangu, anakula kwangu, kila kitu namununulia.
Tutakosana. Afu
Nisiseme.
kwa kuharibiana mudi hapa.
Hii chene nilikwambia kile siku ivule. Omona bitumo yetu osera nekima mwane. Ele nayo hivi shene yangu hii. Neno mienda.
Nitakuzingua bofu.
Wewe unizingue, unizingue.
Nitakuzingua. Nitakuzingua.
Ile siku nilikwambia hivyo kisu huko mimi ni kijana. Tunapemana na hata kidogo.
Hawapendi maendeleo yangu hawa.
Hamna, tunapenda maendeleo yako, uende kunyumba. Soyo mboka. Omoya ole on. Soyo mboka.
Bofu
Kwende nyumbani. Sasa dada, unajiunda.
Oh, bofu. Tuheshimiane.
Unaona hivyo jinsi anashaviwa? Ni mimi ndo nimeshavishimu.
Mbona siwaelewi nyewe wawili?
Hauwezi ukatuelewa maana Yesu anajitetea. Sasa chunga nikwambie kitu kimoja. We ni nzuri. Aliyekuumba amekuumba ya saa 8 usiku hapa mwana ile Tole hata nguo tu pano nieleweke. Unaona, kwa hiyo nilikuja kuonea na wawili.
Ana wake wawili huyu.
Nilikuja kuona kabisa mazingira yako gisi huko na babibi yangu pale gisi bako.
Malengo yako nini wewe?
Mimi nataka nikuoe uwe mke watatu juu niwe na wake watatu ubo tuliyone naye.
Lakini wewe mzee unajielewa?
Usuliziki kwanza bofu.
Mimi angalia tu gisi niko.
Mimi huyu mke wako watatu. Kwani ukoje?
Wewe angalia tu gisi niko.
Ukoje?
Angalia tu gisi niko.
Uko hivyo hivyo? Eh.
Najielewa tu mzuri.
Haujielewi. Ish.
Toka wende.
Niende wapi?
Toka wende.
Njia ya kwako.
Mwane to yomboko nwale nloki. Ni ye.
Nitaenda naye mimi. Mimi nitaenda naye.
Atakuroga huyu.
Aniroge.
Twende bwana.
Hapa. Mwachie, mwachie.
Bofu niachie niende bana.
Chunga kwanza ale mloki onya.
Vipi mbona mnaniharibia sana nyie? Ah.
Ale mloki. Ale mloki.
Sasa ataniroga mimi, atakuroga wewe.
Wewe uone gisi huko bofu, wewe ustahili kuwa na ule, acha aende junta nitafuta siku yengi, siku yengine.
Unaona sasa mambo yako.
Tuende nyumbani. Toyomboka. Sho oshika toyo naye wachange wewe ayo chimili. Ino ane triko wewe mona vile nya nyumbani shangazi kaja mwane. Soyomboka. Kama kungwa elfu chibeli iyebyo bibyo. Nokonda benu sana shile namda wikonda machano wanze na ne bu beni bane banuwele na okyumba o yeju besi na chwanji londa na nobo ube nani mwane amwane.
Oya mwanangu, ndo mtaa wangu mwanangu, sawa? Hivi tunaingia mwanangu. Oya sister! Oya sister, mabraza ndo tumeingia sasa. Oya, leo kunafungwaje mwanangu? Sasa mwanangu ndo mtaa wetu hapa.
Ndio mtaa wenu.
Sawa. Oh, sister amezingua, yupo ameenda wapi sasa mwanangu?
Mbona mazingira yetu yanaruhusu tunapita na mlango tunaenda nao.
Oya. Oya, hii nini mwanangu?
Si dhahabu hiyo.
Oya mzazi pale.
Wewe.
Sister yupo kama vile tupita na mlango mwanangu.
Twende nao, mimi mwenyewe nakusupport.
Ah, moja tuna.
Salama.
Oya, oya, wana wa mitaa hawa mwanangu.
Wewe vipi bwana unaingiaje kwenye vita ya wahuni mwanangu? Ah.
Oye, oye mwamba gonga mwanangu, siku zote
Mimi naijua hii.
Mbona kama shoga huyu?
unakaa kama wa kike mwanangu. Oya vipi? Hawa ndo wana wa mitaa mwanangu.
Watinta mwanangu hii nini?
Sawa.
Atulia hii nini? Wewe
Ah, wewe naye achana mambo ya Zanzibar mwanangu.
Mwambie huyu. Mwambie huyu.
Vipi tula mwanangu?
mwanangu kwenye begi yangu hamna mali mwanangu.
Sasa inakuwaje unakuwa hapa tena?
Ah, mwanangu sister nakuja toka siku ile nimeondoka mwanangu ndo narudi hivi. Sasa nakuta sister yupo sijui ameelekea wapi mwanangu.
Yee. Mbona taarifa? Makosha.
Ongea mwanangu kama mtoto wa kiume. Vipi unakuwa jilambalamba hapa unatongozwa hapa?
Sinaangalia kwanza huyu mzee, wewe unamjua yule mzee lakini.
Mzee vipi?
Niko hivi. Wewe ulienda kumzingua yule mzee wewe.
Nilipiga kinoma mwanangu.
Sasa hapo ndo ulipokosea.
Nikoseaje mwanangu sasa?
Si dadako naye kapigwa.
Tena kavimbishwa sura na kafukuzwa. Na habari ndio hiyo.
Kwa ina maana sister yupo mwanangu.
Na ashaoa mtu mwingine.
Sasa sister ameenda wapi mwanangu?
Ashaoa, sio mimi.
Ah, hii nini sasa hii?
Chuma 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 chuma.
Ah! Ah!
Chuma.
Ah! Sema mwanangu, mimi kwenye mtaa mimi nitakuja nilaumiwa na Mungu mwanangu.
Oa wewe.
Mimi nitakuja nilaumiwa na Mungu mwanangu.
Wewe chuma wewe unaliaje kama kike wewe?
Hamna mwanangu, mzee sasa amepita mwanangu, amepita. Oa Mzanzibar.
Oa wewe.
Kama ni kuua tunaua. Sawa, sheria ni moja mwanangu. Sawa.
Shika mwanangu.
Oya, katiza hii hapo. Oya, sepa huko.
Wewe mzee naomba tumtafute muda huu.
Oya.
Unajua na muda sijaona damu ya mwanadamu.
Oya, kama ni kuua tunaua mwanangu.
Oya tu, oya.
Oya, vipi sasa? Sepa huko huko aliposepa huko kichawi.
Mimi sielewi mazingira shehe.
Kama vipi tukatize huko mwanangu.